Hema la maombi. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Nataka unipungie mkono hivi kama unaniona. Amen. Amen. Asante kwa wale pia wako nyumbani. Kwa wale hawanijui, naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambapo mission yangu ambayo nimetumwa nayo hapa duniani ni kukubariki utakaye amini neno la baraka ambalo limewekwa ndani yangu. Tuko hapa Eldoret kwa ghorofa linaitwa The White Shop, liko katika njia ya Kisumu Road ama Langas. Ukiweka hata Google useme The White Shop itakuelekeza. Tuko third floor, hapo ndipo tunamtumikia Mungu na kuhubiri neno la Mungu na kujaribu kutimiza kwamba neno la Mungu lihubiriwe duniani kote, watu wote walijue, na ndiposa hata wewe limekufikia ukiwa mahali popote ulipo, kwa ajili Mungu ametuwezesha kuingia katika mitandao. Siku ya leo, kabla sijaingia katika maombi yangu, kwa sababu mimi huwa sihubiri, mimi huwa ni kubariki na barikingi watu ambao wanaamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu. Kama uko hapo na umegundua kuna spirit ya umaskini na kufuata, Mungu amenipa uwezo. Cha kwanza ukuwe mteule wa Mungu, yaani ukuwe wewe ni mtu unajitaka kwamba umeokoka ama unakuwa umeokoka, kwa sababu kama hujaokoka sitakudanganya nikwambie nitakuitishia vitu za kimbinguni na wewe mwenyewe hautaki Mungu mwenyewe. Na hii maandiko huwa tunaenda na maandiko, na ni vizuri sana kutumia maandiko hadi tukikubariki kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Hiyo ina maana kama unazitaka ni sawa, hauna leo na umekuwa ukimtumikia Mungu, lakini sasa ndio nikuconnect ama nikufungulie ama nifunge hizo spirit za umaskini kwa maisha yako, lazima uwe wewe ni wa ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Sijui kama tunasikizana. Lazima uwe wa ufalme wa Mungu. Hiyo inamaanisha wewe kama hujaokoka, yaani wewe huitaki kwamba wewe ni Mkristo, wewe hata tujaribu namna gani haitawezekana, kwa sababu hizi mali ni za ufalme wa Mungu. Amen. Nilitumwa na Mungu. Kuna watu wanaulizaga yeye mwenyewe mambo iko namna gani? Mimi nimebarikiwa, kila kitu nilichokuwa nikitaka hapa duniani nilipewa. Kama ni gari, mimi najua watu wengi wanataka gari sana, mimi nilipewa yangu, miaka imesonga sasa. Kama ni nyumba, niliwahi taka sana nyumba mzuri. Mungu alimake sure amenipea kifahari, kwa sababu tulikuwa na maagano na yeye kwamba kwa sababu alitaka kunituma kitambo kidogo niwahubirie watu ama niambie watu kwamba niliwabariki kulingana venye Mungu ameniongoza, niwatangazie baraka wabarikiwe. Nikamwambia Mungu, nikiwaendea nikiwa wa kawaida watakataa, watasema kwamba yeye mwenyewe hajabarikiwa na sasa anatuambia tutabarikiwa. Naye Mungu akasikia maombi yangu kwamba anibariki kwanza na akanibariki. Kwa hivyo ninapokutangazia kwamba naenda kukubadilishia maisha ukuwe milionea ama bilionea, itawezekana kwa sababu mimi mwenyewe nimemuona Mungu. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu nimeshamuona. Na kabla sijaingia katika ombi lile la mwisho, nitakufunza tu kidogo, nitajaribu kukuelekeza kidogo tu katika ufalme wa Mungu, na nitajaribu tu kuongea mambo mawili matatu kuhusu ufalme wa Mungu. Kama hii ambayo unaiona hapa, hii sio maridadi. Ukiona unaona ni ya gold, ni smart sana, lakini hii kama kubali ama ukatae, ni ya kufunga spirit ya umaskini ambayo imekuwa ikikuandama. Wewe mwenyewe umebahatika kuona video hii ama wewe mwenyewe umebahatika kuwa kanisani, nitakapokuwa nikiomba ombi, uamini kwamba Angel Prophet Samuel the Second ametumwa kwa maisha yako ili akusaidie ama akunasue katika spirit ya umaskini. Kubali ama ukatae, hiyo roho iliyoingia ndani yangu na ikanibariki mimi mwenyewe, hiyo spirit inakusukumia. Kama kuna mapepo za kifamilia zilikuwa zinakufuata ama spirit za umaskini zilikuwa zinakufuata kwamba hautawahi tajirika, ninazifunga siku ya leo kwa vifungo vitatu, kwa ninaifunga mara tatu. Ninapoomba ombi la mwisho, ukuwe makini sana kufuatilia neno ama kipindi hichi cha baraka cha Angel Prophet Samuel the Second. Nikifunga mara tatu, ina maana nitakuwa nimefunga spirit za umaskini kwa anga tatu, na ina maana hii kamba hata nikihubiri tena hautaniona nikihubiri nayo tena. Hii kamba nikikuja nyingine, kwa sababu hii nikiifunga lazima niweke salama, kwa sababu mtu akianza kutana naye afungue, akidhania ni mchezo, spirit ya umaskini itamwandama na itamfuata, kwa sababu tayari hii ni madhabahu na nimepewa mamlaka ya kuitumia. Nikifunga kwa vifungo vitatu, anga tatu Zitakuwa zimefunga umaskini wako, na hapo ni kumaanisha kama utakuwa umeamini na bila maswali, utaanza kuinuliwa kwa kiwango ambacho watu wenye wanakujua wataanza kukuuliza ulienda wapi wewe, kwani ni nini kilikutendekea? Amen. Hata mimi nilipobarikiwa, wale waliokuwa wananijua waliona kuna kitu sio cha kawaida, lakini ukweli wa mambo mimi nawaambiana kila kitu ambacho niko nacho ni cha ufalme wa Mungu. Hakuna kitu nimetumia njia zingine, kwa sababu huko penye mnasema kwa shetani ama kwa ati sijui aliingia kwa shetani, hakuna mahali penye maandiko imesema kwamba fedha na dhahabu ni mali za shetani. Fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Hii ina maana Mkristo yeyote ako na right ya kutajirika na kuinuliwa hapa duniani, kwa sababu hizo vitu tumeahidiwa na tumeambiwa tufuate ufalme wa Mungu, na baada ya kufuata ufalme wa Mungu mambo haya yatatufuata nyuma. Kwa hivyo wewe kama Mkristo uko na right ya kutajirika iwezekanavyo. Piga Mungu makofi mazuri. Asante kwa makofi ya Mungu, nimeisikia. Ninataka kukufunza jambo ambalo linaweza kuletea shida kabisa katika hii maisha ni kitu inaitwa doubting. Hata sasa hivi penye nimesimama hapa, kuna watu watadoubt, wengine kanisani, wengine katika mitandao watadoubt. Kama kuna kitu imewaletea hadi watumishi wa Mungu shida, ni kitu inaitwa doubting. Hebu ambia mwenzako doubting. Doubting nikisema kwa Kiswahili, kwa sababu napenda kupeana neno la Mungu kwa Kiswahili, kwa sababu Wakenya wengi ambapo mimi ni Mkenya wanasikia lugha hii. Although ikifika wakati wa kutafsiria wengine watakuwa wakitafsiriwa basi, kwa sababu neno hili litaenda kila pahali. Doubting ni ile kuweka tashwishwi. Nimekuambia kwamba nimetumwa nibariki maisha yako, lakini kudoubt, ukisha doubt wewe mambo yako kwisha. Mtu wa kwanza aliwahi doubt na mambo ikaharibika sana ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji wakati alipokuwa katika tumbo ya mama yake, Yesu Kristo pia ndipo alipokuwa katika tumbo ya mama yake Mariamu. Na siku moja wale wamama wawili wakakutana na wakasalimiana. Waliposalimiana, wale watoto wakaanza kucheza kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, yaani kukuonekana kuna connection fulani ambayo inaonekana mahali pale. Na wakajua, na walikuwa wanajua kwa sababu Mariamu alikuwa amenenewa na malaika kwamba atambeba mwana, na mwana mwenye anabeba sio wa kawaida, ni mwana kutoka mbinguni. Kwa hivyo walikuwa na information. Amen. Kukawa na hiyo connection ya zile mimba mbili na zikajuana. Hiyo ni kumaanisha Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji walijuana wakiwa kwa tumbo, hata sio baada ya kuzaliwa. Na Yesu alipozaliwa na Yohana akazaliwa, Yohana akawa alikuwa kipaumbele kidogo, akawa anafanya kazi ama kutumikia Mungu kupitia kubatiza watu na kuwaambia kwamba hii ndiyo tu njia ambayo inafaa mwanadamu kubatizwa kwa maji na Roho. Na watu wakawa wamekubali injili ile. Kuna watu waliamini, kwa siku zote hakukosaki wa kukataa, lakini wengi wakabatizwa. Na wakiwa katika process ya kumtumikia Mungu, Yesu Kristo pia akaanza misheni yake ya kuhubiri neno la Mungu na kuendelea kuambia watu kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ametumwa kwa ajili ya watu wote duniani. Naye Yohana akawa anaendelea shughuli zake za ubatizaji. Watu wale wote wakawa wako katika huduma ya kumtumikia Mungu ama kufanya kazi ya ufalme wa Mungu. Lakini siku moja ikatokelezea Yohana, kama ilivyo kawaida hapa duniani kuna majaribu mengi. Siku moja akashikwa akiwa tu katika ile harakati yake ya mahubiri, kwa sababu mahubiri saa zingine huwa inakwasa watu wengine. Wakati inasaidia wengine, kuna wengine pia inawakwasa, kwa sababu inasemekana ni kama panga ambao unakata kuwili. Historia yake mnaijua kwamba akawa ama kukawa na mfalme aliwahi kasirika juu yake, ama mumama mmoja akakasirika juu yake kwa sababu alitaka kuonyesha kwamba mfalme alifanya makosa kumuoa yule mama.
kwa sababu alikuwa mke wa mtu. Na Yohana Mbatizaji kwa ile harakati akawekwa ndani na ile serikali hiyo siku, ama yule mfalme akamweka ndani. Alipomweka ndani Yohana kidogo, kwa sababu alikuwa busy sana na kazi ya ubatizaji na kazi ya kufanyia Mungu, kama venye mimi niko busy kukubariki wewe ama kubariki watu wa Mungu, akawa kwa harakati sana, lakini akashikwa. Inamaanisha akastopiwa kufanya shughuli zilizokuwa anafanya kwa sababu sasa yuko katika sel. Na aliposhikwa na Yesu Kristo alikuwa ameanza kufanya kazi yake pia ya kuwaponya watu, hata zaidi. Already Yesu alikuwa mpaka ameenda mto Yordani na kusapoti kazi ya huyu jamaa ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, na akaambia watu hii kazi yenye Yohana anafanya ni kazi nzuri na hivyo ndivyo inafaa. Na hata yeye mwenyewe Yesu akamwambia Yohana, nibatize. Na Yohana hata kama alitaka kukataa kwa sababu alijua Yesu ni mkuu sana kuliko yeye, lakini Yesu akanyenyekea kwa sababu alikuwa mnyenyekevu sana, akamwambia itabidi ufanye hivyo kwa sababu hivyo ndivyo inakupasa ufanye. Na Yohana akabatiza Yesu, na sauti kubwa sana ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndio mwana wangu ambaye nimpendaye. Yule njiwa akakuja ambaye alikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini kwa mfano wa njiwa, na akasimama katika mabega ya Yesu Kristo, na sauti kubwa sana ikatoka mbinguni ikasema, huu ni mwana wangu ambaye ninampenda sana. Yohana akasikia na waliokuwa pale wakasikia. Lakini Yohana aliposhikwa akawekwa ndani, akanyamaza akiwa katika cell ama akiwa police station ya hiyo wakati, akaona ni kama kuna kitu inamsumbua. Akaita wanafunzi wake na akawaambia, nataka mwende muulize Yesu Kristo swali hili, kama yeye ndiyo Yesu Kristo aliyekuwa ametabiriwa ama kuna mwingine atakuja baada yake. Hiyo inamaanisha akawa ameweka doubt kama ni Yesu ama sio Yesu. Kuongea ukweli ama cha kushangaza ni kwamba hiyo swali kama haujawahi jua, hiyo swali ndio ilimletea shida, na hiyo swali ndio ilifanya akaingia kwa shida baada ya kichwa yake kuitishwa na mke ama na mtoto wa mfalme. Kwa sababu ukiweka doubt kidogo, kwa sababu Yesu alipeana jibu, akaambia wanafunzi wa Yohana, akawaambia hivi, hebu endeni mumwambie viwete wanapona, miujiza inatendeka, hiyo yote endeni mumwambie tu, hata yeye mwenyewe atajibu kama ni yeye ama kuna mwingine anaongojewa. Na wanafunzi wa Yohana wakamrudishia, wakaenda wakamwambia, Yesu Kristo ametuambia wewe mwenyewe utazame uone viwete wanapona, wafu wanafufuka. Kwa hivyo hiyo yote hata Yesu jijazie kama ni yeye ama sio yeye. Lakini kitu kilichotokelezea baada ya ile doubt ni kifo, kwa sababu Yohana Mbatizaji hakutoka jela tena, kichwa chake kikadaiwa na kikawa kimekatwa na kikawekelewa kwa tray na msichana wa mfalme. Nataka nikwambie hatari ya doubt. Maandiko inasema hivi, najua nataka kujiuliza maswali mingi, imekuwaje ndiyo ilisababisha maandiko na ni Yesu aliyekuwa amesema kwamba hatari sana ni kwa mtu yule atakaye weka doubt ama tashwishi kwangu ama kwa Mungu. Na ni ukweli ile maandiko ikatimia, kwa sababu ni hatari sana. Hiyo swali ambayo Yohana aliuliza ilikuwa hatari sana katika ufalme, doubt. Yohana Mbatizaji akaenda hivyo kwa sababu ya kudoubt Yesu Kristo kama ni yeye ama sio yeye. Hivyo ndivyo hata saizi, hata hapa katika mahubiri ama katika neno hili la baraka la Angel Prophet Samuel the Second, hakutakosa watu wenye wanadoubt kama kweli Angel Prophet ana uwezo wa kutubariki Mungu, yule malaika yuko ndani yake wa kutubariki ama tu ni story. Ukiweka doubt ni shauri yako. Hatari za doubt ni kama hizo zenye nimekuambia. Kuna jamaa mmoja akajenga safina kubwa sana ama meli kubwa sana duniani inaitwa Titanic.
Alipoitengeneza akaona ameijenga kwa kifahari sana, akasema maneno haya, hata Mungu hawezi weza kuizamisha hii meli. Lakini ukweli wa mambo leo hii venye tunaongea na wewe, Titanic inakuwa kilomita elfu kadhaa chini ya bahari, kwa sababu alidoubt kwamba Mungu ako na nguvu hadi ya kuangusha ile meli. Ukidoubt tu, doubt inaleta kifo. Nataka ujue hivyo. Kwa hivyo hata ni hatari sana ninapokupea neno ulisikize urudi udoubt. Ni hatari sana kwa maisha yako. Ni mambo mengi sana. Kuna watu mpaka wamepata ajali za barabara, mtu ametajirika leo, amenunua gari nzuri sana, amekaa maisha mazuri, amenunua gari. Wakati huo amenunua tu gari hivi, unapata amepata ajali moja mbaya sana na anaaga dunia, kwa sababu kuna mtu hata ananunua gari leo, yaani amebahatika, mambo imefunguka tu leo hivi, ameenda kwa duka amenunua gari ya kifahari, alafu ana doubt kama ni Mungu amekubariki ama ni bidii yake. Hiyo tu peke yake inasababisha mtu aage dunia. Kwa hivyo doubt, hebu ambia mwenzako jichunge na hii spirit ya doubt. Hebu ambia mwenzako, hata kama uko nyumbani, ambia kama uko na mwenzako hapo, hebu mwambie jihadhari sana na spirit ama roho ya kudoubt. Inaweza kukuletea kifo. Hebu mwambie hivyo, inaweza kukuletea kifo. Hakuna venye saizi nitakutabiria, hakuna venye nitafunga mapepo za umasikini kwa maisha yako leo hii, alafu baada ya siku kidogo mambo yaanze kufunguka kwa njia ya ajabu ajabu, upate umetajirika within time, urudi uweke doubt kwamba kama ni angel alifanya ama kama ni spirit ambayo Mungu ameweka ndani ya angel imefanya kazi ama ni bahati yako imekuja. Hiyo itasababisha hautaenda mbali, hautaenda mbali. Hapo ndipo utasema, hebu ona baraka zenye alipewa, amepewa baraka na amekufa. Kwa sababu gani? Ulidoubt. Hiyo inamaanisha ukibarikiwa na Mungu alafu weke doubt ndani, yaani weke ile tashwishwi, ni Mungu amenibariki ama ni bahati yangu ama ni bidii yangu hii? Hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Shadrach, Meshach na Abednego walipoproof kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tuko tayari uturushe katika hiyo ziwa la moto, hata kama Mungu wetu huyo ambayo tumesema huyo ndio anafaa kuwe peke yake, hata kama hata tuokoa, tuko tayari kukufa. Nataka uone watu wenye hawana doubt ndani yao, yaani hawana tashwishi na huyu Mungu. Hata kama atakosa kutuokoa tuage dunia ni sawa, wacha akose kutuokoa, lakini mfalme tumekutangazia, hatutainamia hizi mifano, hatutainamia hizi miungu zako. Nataka uone ukuu wa Mungu ulioonekana katika wale vijana. Kwa sababu ya kukosa kudauti Mungu, Mungu mwenyewe akawaokoa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, kwa sababu maandiko inasema walipoangalia vizuri wakaona kuna watu watatu, na walipotazama vizuri maandiko inasemanga huyo mtu watatu hakuwa mtu wa kawaida, mfano wake ama sura yake ilikaa Yesu Kristo, kwa sababu watu wanajua sura ya Yesu Kristo. Sijui walijulia wapi, lakini kwa kiroho wakajua huyu si kama mwana wa Mungu pekee aliyoaga dunia, aliyosulubiwa na akafufuka. Si ndio walikuwa watu watatu, lakini sasa ni wanne. Huyu wanne ni kama Yesu Kristo. Maandiko yanasema vizuri kabisa, hakukuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo ambaye alija duniani na wakaona ni yeye anaonekana akiwa watatu pale. Maandiko yanasema waliona watatu. Hakuwa mtu wa kawaida, lakini alikuwa mtu, na wakashangaa wale majamaa hawaugui. Kwa sababu gani wale wajamaa wakaokolewa? Kwa sababu hawakuwa na doubt na Mungu hata kidogo. Amen. Amen. Juzi nikiwa tu naendelea na shughuli zangu kwa muda ambao si mrefu, nikaona kijana amejitokeza Kenya kusema anaamini yeye anaonaga hakuna Mungu na anaamini hakuna Mungu. Niliposikia yale maneno, ninaposema hivi Wakenya watajua ni nani, ati kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu.
Nikakumbuka hii maandiko ya Daudi, nikauliza Mungu, wakati hilo tu jambo nilisikia akisema hadharani, hata hana aibu, mpaka kwa redio ya kitaifa. Hiyo kijana naweza taja hata jina yake, alikuwa anaitwa Wakili Junior, ati kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nikauliza Mungu, huyu kijana kama amedoubt, na ninakujua Mungu, wewe hauchezani na wewe, ni nini utamfanyia huyu? Sauti ikakuja ikaniambia, nitamfanyia venye nafanyia watu wenye wana doubt. Hakuna Mungu. Kijana mdogo akaaga dunia, the very young man akaaga dunia, kijana mdogo sana. Kwa sababu nilijiuliza maswali, mbona amedoubt kwamba hakuna Mungu? Je, hata sasa hivi duniani tukienda isha sisi wote, alafu kuumba watu wapya, watu wakute kitu kama ndege ama magorofa zenye zimejengwa, watasema hizo vitu zilijijenga. Kuongea kweli, ghorofa kama hii ilijijenga, si lazima kuna wenye walijenga hata kama hawako. Wewe mwanadamu utakuwaje unaexist duniani na kukua ati hakuna kitu kilichosababisha mwanadamu awe? Ni nini? Mlitoka wapi kama hakuna Mungu? Huyo kijana akawa amedoubt Mungu, aliaga dunia kwa sababu ya kitu hicho Daudi. Hiyo imefanyika tu, sio kitambo sana. Wengi wanajua huyo kijana anaitwa Kioi Junior, hiyo tataja sasa ako kaburini. Hawezi nistaki kwa sababu nimetaja jina yake. Unajua kuna watu wenye ukiwataja wanasema umetaja jina yake. Sasa mimi nimesema hivi kwamba huyo kijana sababu ilifanya aage na dunia ni kwa sababu ya kudoubt kama kuna Mungu na kusema hakuna Mungu. Hiyo ndio reason ambayo ilifanya afe, sio kitu kingine, sio kitu kingine. Na kama uko duniani na unaamini pia hakuna Mungu, ujue hata wewe uko kwa risk ya kuaga dunia kwa sababu umedoubt. Amen. Umedoubt. Mbona kudoubt? Haiwezi kuwa imetendeka mambo makubwa ili useme hakuna aliyefanya. Amen. Maandiko inasema hivi, Yesu Kristo alipokuja duniani, waliomwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ama watakaomwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kwamba alitumwa na Mungu kwa ajili yao, wataupata uzima tena, uzima wataupata tele. Amen. Amen. Ati waliomwamini wakapata uzima tena wakaupata tele. Amen. Lakini jaribu doubt kidogo kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Jaribu kidogo useme hakuna Mungu. Jaribu kidogo utoe kiburi kama yule jamaa wa Titanic. Sema ati nimeunda kitu cha kifahari sana, ati hii hata Mungu haezi dhuru. Umeweka doubt kwamba Mungu, nguvu za Mungu ni kidogo sana kuliko kitu chenye umefanya. Utaenda wewe, utaiaga dunia. Aliyojenga Titanic pamoja na watu wote waliomo ndani waliaga dunia kwa sababu ya kitu nitaka kudoubt Mungu kwamba ako na uwezo wa kuangusha mpaka kitu kama kile, hata kama umekiunda aje. Mimi sitaki kwenda sana, nataka tu niende katika ombi na kubariki watakaoamini spirit ya baraka ambayo imewekwa ndani yangu. Nimekwambia sijakuja hapa kuhubiri, umehubiriwa sana, sijui tumebakisha dakika ngapi? Unaona nyingine niko na dakika 4, na hizo dakika 4 nataka kuzitupa, nataka kuzipeana kwa wewe ambao umeamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Mimi nimetumwa tu nikubariki, sio mambo mengi. Kama umefanya biashara miaka yote hujaifanikiwa, umekuwa tu ukihangaika, sasa ni wakati wako uamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu, na ukiamini mambo yako itaanza kubadilika kwa muda mfupi sana, kwa muda mfupi, ili wale waliosema kwamba hautawahi barikiwa waone kuna kitu kinatendeka, na usiwahi kukosa kushuhudia kusema ulinenewa na angel prophet kwamba amekemea ama amefunga zile mapepo za umaskini na mambo yako ikafunguka, kwa sababu mambo yako Mungu akiamua ifunguke, utajiri hata ukujaji kwa sababu ya bidii ya mtu, ni baraka zitakufuata. Kuna mambo itaanza kuhappen upate mambo yako imeanza kupewa nguvu mpya, ambapo kama ulikuwa unapata 2,000 upate umeanza kupata 15,000 ama 20,000 kwa siku. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa muda mchache sana utapata umekuwa milionea.
Ambapo umetafuta miaka nenda miaka rudi. Hata mimi mwenyewe nilishuhudia na mimi mwenyewe, wakati spiriti ya baraka iliingia ndani yangu, maisha yangu ilibadilika kwa miaka kama miwili peke yake, maisha yangu ikawa imebadilika completely. Kwa hivyo kuwa milionea sio lazima imalize miaka 20. Miaka 20 ni yako wewe mwenye mtu unahangaika bila Mungu ndani yako. Nataka tu wewe mwenye uko hapa kanisani ama mwenye uko nyumbani, amini ombi hili ambalo nitaomba la kufunga mapepo za umaskini kwa maisha yako ama spirit za umaskini kwa maisha yako, na wewe pamoja na kizazi chako, kwa ajili ya kuamini neno ambalo limewekwa ndani ya Angel Prophet Samuel the Second, kubali au ukatae, maisha yako itachange kwa sababu ya kukosa kudoubt Mungu ambayo yuko ndani yangu, ambaye ameweka baraka ndani yangu, na Mungu atabariki. Mungu aliniambia yule atakayeamini utambariki, kwa sababu sio lazima wote waamini. Hata safina sio wote walijenga, na that's why wengi wakafa na wengine wakapona, wachache wenye walipatikana. Hata kama ni wachache wenye walipatikana katika hiyo baraka, niko tayari kuwabariki, kwa sababu mishoni yangu ni kubariki yeyote atakayeamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Nataka tuinuke juu kwa miguu yetu. Inuka juu. Inuka tu juu, usichoke, inuka tu juu. Amen. Okay, tunaweza inua macho yetu juu namna hii. Amen. Mfalme wa ajabu, Mungu wa mbinguni, ninasema ni asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Ni asante kwa ajili ya mamlaka ambayo umenipea ya kufunga spiriti za umasikini zenye zimekuwa zikifuata watu wako wenye unataka kuwabariki, lakini umeongojea tu kuona kama wanakuamini, kama wanakutegemea. Mfalme wa ajabu, kwa ajili umeweka roho ya baraka ndani yangu, naomba sasa hii nguvu ambayo umenipa ya kubariki wateule wako ambao wataamini neno langu. Hakuwezi kosa ndugu wala na dada ambaye ameamini neno lako, hata kama ako wapi. Spiriti hii ya utajiri na kubadilishiwa maisha na kuwa milionea, ninaivuta sasa katika maisha yake na kuisukuma ndani yake na kufunga pepo zote ama spiriti zote ambazo zinaweza kuwa zikiandama huyu ndugu na huyu dada. Kwa mara ya pili nitafunga hizo spirit za umasikini zenye zimekuwa zikiandama huyu ndugu na huyu dada mahali popote aliko. Ninafunga kwa mara ya tatu spirit ya umasikini ambayo imekuwa ikifuata huyu ndugu na huyu dada mahali popote alipo. Ninambarikisha huyu ndugu na huyu dada mwenye ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Hakuna roho za umasikini zitakazomfuata tena. Yeye pamoja na kizazi chake ataitwa mbarikiwa, na wengi watataka kujua huyu Mungu aliyemtendea mambo ya ajabu. Ni asante Bwana wa mabwana kwa ajili umetenda mambo ya ajabu na utatenda mambo ya ajabu juu ya maisha ya huyu mteule. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba pia ninashukuru. Amen and amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo tu kuna mtu maisha yake inabadilika. Hivyo tu, sio mambo mengi. Yesu Kristo akaambiwa chukua matope mpake, na alipochukua matope akapaka yule jamaa akapona. Leo hii chukua, kama sio Mungu amekwambia haita happen. Mungu alisema nitumie hii kamba kufunga maskini za maskini, na usicheze na hii kamba, usiwahi kutana nayo mahali uifungue useme wewe haufungaji, utapata umaskini umekufuata maisha yako yote, wewe na vizazi vyako utakuwa na shida sana. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu Mungu na kukosa kudauti Mungu. Wewe mwenye hautadauti kwamba nimetumwa kwa ajili ya maisha yako, pokea hizo baraka zikufuate siku zako zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nimeenda na kuamini. Amen and amen. Mbarikiwe sana. Asante kwa wale wanaotoa zaka na sadaka. Mungu awabariki, Mungu awatendee kwa ajili ya kuamini huyu Mungu. Na kwa katika namba yangu ya simu, wale ambao wanaweza taka communicate ni 0728 016 700, 0728 016 700. Mbarikiwe sana wote ambao wameamini neno la Mungu. Asante kwa wale ambao wako ndani ya madhabahu. Asante kwa wale ambao wameamini neno la Mungu. Mungu awatende mema na Mungu azidi kuwajali kwa ajili ya kumtegemea. Be blessed. Mbarikiwe sana. Praise and worship, njooni hapa mbele ili tumsifu Mungu, ili Mungu.